Tofauti sana. Umesema kwamba rap ya Tanzania inakumbwa na changamoto kutoka kwa wafanyaji rap wenyewe, wamekosa consistency, yani hawafanyi kwa kuendelea, wamekuwa wakifanya wanaacha, wakifanya wanaacha.
Yeah, sure. Yeah.
Na kingine pia ambacho nimekielewa kutoka kwako ni kwamba wengi katika watu ambao wanafanya aina hii ya muziki wamekuwa wakishift na kufanya aina nyingine za muziki, japo sijaona kama ni mbaya, lakini utaizungumza kwa upande wako.
Yeah. Yeah, sure.
Na kuna namna pia unasema mabrother ambao waliwa inspire ndio ambao wanaua hiki ambacho kipo.
Yeah, sure.
Hilo ndo likanitisha zaidi na nikataka tuanzie hapo, tutarudi kule kwengine.
Yeah.
Watu ambao walianzisha ndio ambao wamebadilika, wanaua rap ya Tanzania.
Yeah.
Hii punchline ilikuwa ina maana gani?
Kweli.
Tuanzie hapo.
Mstari ulisema kwamba iko wapi tamaduni ya mrap nayo imekufa, Cheusi Dawa ndo kabisa yana haijafufuka. Umeona bana? Na mistari mingine pia. Kikubwa ambacho nilikuwa nakimaanisha mimi ni kwamba unajua mimi Rasco kipindi na kuwa nasikiliza rap, nasikiliza wana hip hop, mimi nilitokea automatic kupenda kwa sababu ya mabrother walikuwa wanafanya na mimi nikatamani kufanya, lakini nikajikuta sasa na mapenzi nayo zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kufanya mziki wa hip hop, na kwa sababu nikaona pia na uweza na kipaji hicho. Kwa hiyo kuna mabrother ambao walini-inspire mimi wengi tu hapa Tanzania ambao walifanya mimi nikaipenda rap, unajua eh?
Ndio, ndio, ndio.
Huwa naumia sana na najisikia vibaya napoona wale mabrother walioni-inspire mimi, sioni kama wanaendelea kuni-inspire tena. Umeona, sijui unanielewa, kwa sababu kinachoni-inspire zaidi ni kazi, umeona bana, uandishi wao, mashairi yao, umeona bana, ndio vitu ambavyo mimi vinani-inspire zaidi kwa mabrother.
Aha.
Lakini imekuja tofauti kwa sasa hivi, na ndio maana nikaona nichore goma la Bongo Hip Hop niongelee, niwakumbushe, kwa sababu mi kipindi namsikiliza Marehemu Ngwea Alanga, umeona bana, kipindi nawasikiliza kina Professor J, kipindi hicho mimi nilikuwa ndo nakuwa kuwa sasa, umeona eh?
Ndio, ndio.
Nasikiliza muziki, nasikiliza nafanyaje. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi naweza nikasema mabrother ni kama wameikataa hip hop hivi, yani kama hawaitaki yani.
Eh?
Si unanielewa? Yani kama vile binafsi ninavyoona naona kama wameikataa hip hop, yani kama wako katika sehemu yao, yani hawataki tena kuinspire vijana, hawataki kuachia mawe, umeona bana, kwa sababu ndio maana game ya hip hop Bongo imelala. Nakwambia ukweli, hip hop sio kama iliyopo ya sasa hivi kama ya kipindi cha nyuma. Kipindi mimi nakuwa na wasikiliza wakina Nikki Mbishi, Tamaduni Music nini, unajua kuna vizazi vingi vilizaliwa pale kwenye Tamaduni Music pale, wakapatikana marappers kibao nikiwepo na mimi, umeona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi niambie ni crew gani au wasanii gani ambao wanafanya kitu ambacho kinakuja kuzalisha rappers wengine kama ilivyokuwa Tamaduni Music, kama ilivyokuwa Hip Hop Darasa ile Cheusi Dawa, umeona bana, kama ilivyokuwa vikundi vingine vya hapo nyuma. Sasa hivi hakuna. Huwezi kuniambia sasa hivi kuna crew labda inaweza kuzalisha vizazi vingine, ni uongo. Sana sana rappers ambao watazalishwa wengi watazalishwa katika mifumo tofauti. Utakuta mtu ana rap lakini haimbi vile inavyotakiwa kama hip hop inavyotaka, kwa sababu bro, hip hop ni maisha halisi. Na siku hizi rappers wengi wanatuonyesha kama wanachana, wana uwezo wa kunata kwenye biti, lakini hawatuonyeshi kwamba hip hop inataka nini, hip hop nini inataka kuongelewa zaidi. Watu wanajisifia sana, watuonyeshe kwamba mimi na uwezo wa kudondoka kwenye biti kurap, si unanielewa? Lakini hawatuonyeshi kwamba hip hop wanataka kuifanyia nini, ni nini wanakipeleka kwenye jamii kuelimisha watu, kwa sababu hip hop ni maisha.
Ndio.
Ndio maana mpaka leo mimi bro, sasa hivi kwa kipindi hiki sijaona msanii mkali kama Nay wa Mitego ambaye anaiwakilisha hip hop kwa sasa hivi, ukiwatoa wasanii wote wa hip hop.
Yaani samani, maana umetumia neno ukiwatoa, na kwa mimi ninavyokielewa Kiswahili, ukisema ukiwatoa maana yake ni kwamba hawa tuwaache, lakini Nay tumweke katika sehemu hii, au ukiwatoa kwa maana kwamba hata na wao wakiwepo bado Nay atabaki kuwa mwakilishi haswa wa hip hop.
Sehemu yake. Yes.
Umemaanisha nini katika nani mitazamo yangu miwili?
Nilichomaanisha ni kwamba ukiwatoa rappers ambao sasa hivi wapo kwa kipindi hiki ambao tunawasikia, yani mweke Nay wa Mitego pembeni, yule ndo mtu ambaye namuona sasa hivi anaiwakilisha hip hop inavyotakiwa, kwa sababu Hip hop ni real life bro.
Yeah.
Hip hop ni tofauti na Bongo Flava. Watu wengi ambao wanaelimika, wanajifunza ni kwa sababu ya hip hop. Wasanii wa hip hop ni watu ambao huwa always wanaelimisha sana jamii na ni watu ambao wanategemewa sana na jamii. Umeelewa bana?
Yeah.
Kuongelea matatizo yanayowakumba, kuongelea vitu tofauti tofauti. Wana hip hop ni watu ambao ni tegemezi kubwa sana kwenye jamii. Ndio maana nikasema kwamba ukiwatoa rappers wengi sasa hivi ambao wana rap wanaachia ngoma zao sasa hivi, Nay wa Mitego ndo rappers ambaye mimi sasa hivi namkubali na anaiwakilisha hip hop inavyotakiwa na anawakilisha ujumbe unavyotakiwa kwenye jamii. Yeah. Kwa sababu ni mtu ambaye yuko real na anaimba ukweli na ni mtu ambaye anawakilisha wananchi wao inavyotakiwa kwenye mziki wake wa hip hop.
Mimi nilikuwa nikijiswali kidogo, na vipi kwa wenye maoni kwamba muziki unabadilika kutokana na nyakati, na ndio maana tuwezi tukapata hip hop kama walikuwa hiyo ilikuwa inakuinspire kama wakina Fid au kama wakina Mwana FA wa zamani, wakina Professor J.
Ni tofauti na watu wengine.
Hata Marekani pia unaweza ukaenda na ukakuta kwamba ile rap ya kina Common au labda rap ya kina Jay-Z walikuwa wanaifanya kipindi cha nyuma kidogo imechange. Hata kule pia hawaifanyi hiyo. Vipi kuhusiana na swala la wakati, kwamba kila wakati unakuwa unabadilisha muziki?
Yeah. Blaza Jeyala kuna kitu kasema hapa kwamba sasa hivi wakina Nikki Mbishi sasa hivi wanafanya mziki wao wanauza kwenye nini? Kwenye CD zao na nini.
Yeah, kwa sababu hawaamini sana majukwaa ya kidigitali.
Masoko.
Si unanielewa?
Yeah.
Sasa kwenye wimbo wangu wa Bongo Hip Hop ukisikiliza vizuri, nimewagusia wote kuwakumbusha kwamba unajua kina Nikki Mbishi wao kipindi wanafanya mziki wao ule wa rap, kipindi wa utamaduni wanafanya vile, wanaachia kazi zao na nini. Hizi digitali zingine zilikuwa zijaja, hizi mambo mengine haya kuuzauza kama hivi ilikuwa ijaja. Umeona bana?
Yeah.
Lakini pia sio kwamba hawana uwezo wa kuendana na nini na hii digital iliyopo sasa hivi. Wana uwezo wa kuendana nayo kwa sababu ukishakuwa msanii unawakilisha watu, basi inabidi wape watu wanachokitaka. Umeona bana? Kwa hiyo mi naona kama ndio maana nikawakumbusha kwenye wimbo wangu wa Bongo Hip Hop kwamba sasa hivi tuamke. Umeona bana? Tusiishi zile zama za kwa sababu mablaza tayari washajitenga wao kwamba bana sisi tutauza mziki wetu huku. Sasa wanaifanyia nini hip hop kwa vizazi hivi vinavyotoka sasa hivi? Kwa sababu na vyao vizazi hivi vinahitaji kuwasikiliza pia.
Sema huyu ana hoja.
Umeona? Umeelewa?
Bandago.
Na nimeelewa vizuri.
Huyu ana hoja kwa sababu anachojaribu kuzungumza for the culture sasa.
Umeelewa? Umeelewa?
Ehe, ndio.
Kwamba tayari kumeshafanyika biashara lakini tunatengeneza watu gani baadaye?
Ehe.
Baadaye ndo ninachomaanisha, ndo maana ya wimbo wangu wa Bongo Hip Hop ukisikiliza vizuri, watu wengi Nikki Mbishi na mabrother wakina Nash MC
Wanaokuja. Hakika.
Yeah.
ndio watauza mziki wao kwenye CD na nini, lakini kuna watu pia wanawahitaji kwenye hizi digital kwa vizazi hivi ambao sisi tunachipukia, tunahitaji kuwaona pia huku ili tujifunze kupitia wao. Lakini sasa hivi wametukataa, wanauzia watu wao. Kwa hiyo na sisi tunawahitaji. Ndio maana nikatoa wimbo huu nikawakumbusha kwamba sasa mko wapi? Inabidi tuwaone na huku na nini, kwa sababu nyie ndio mlitufanya sisi tukapenda rap. Nyie ndio mlituinspire sisi kwa vitu ambavyo mnafanyaje, mlivifanya. Kwa hiyo sasa hivi hamvifanyi hivyo vitu, viko wapi? Ndio maana nikasema iko wapi tamaduni ya rap nayo imekufa, Cheusi Dawa ndo kabisa yani haijafufuka. Na kuna watu ambao waliaminisha umma kuwa hip hop haiuzi na kwenye vyombo vya habari ndo wamegeuka kuwa watumwa. Kuna watu wamefikiria hiyo maana mbaya sana kwa ubaya. Lakini kiuhalisia kabisa, kiuhalisia mimi wasanii walikuwepo wengi ambao walikuwa wanaiwakilisha hip hop, sasa hivi hawawakilishi tena hip hop.
Okay.
Ndio una uwezo wa kufanya biashara kwa sababu ukishakuwa msanii una kipaji. Mimi na uwezo wa kuimba singeli, na uwezo wa kurap kwenye mapiano na ninaweza nikatoa hiyo muziki. Umeelewa? Lakini siwezi kuiasi hip hop.
Yeah.
Ni sawa sawa mimi nimetoka kanda ya Ziwa, sio? Lakini niko Dar hapa natafuta maisha.
Ndio.
Lakini nitafanya vitu vyote ila nitarudi home. Kwa hiyo hata wasanii, utakuwa msanii wa hip hop ndio utafanya vitu vyako, utaimba singeli, utaimba wapi, utaimba mapiano, lakini end of the day home ni wapi?
Ni hip hop.
Hip hop. Umeona bana? Na kule home ulipopacha kuna watu walikuamini zaidi ndo wakakupa ticket hadi ukaenda huko. Kwa hiyo sasa wale uliowaacha nao wanahitaji pia kukusikiliza. Sasa inabidi ucheze nao wote kwa sababu wote wanahitaji kula chakula chako, wanahitaji kukua na wewe, wanahitaji pia kuendelea kukusupport. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Unafanya hivi, unafanya hivi, lakini end of the day pia unawakumbuka. Sasa watu wakiondoka wanajisahau kabisa, ndio wameondoka yani.
Ndio kitu ambacho nikakizungumza kwenye Bongo Hip Hop kwamba sasa hivi turudi basi tufanye hivi. Ndio maana nikakwambia sasa hivi msanii naye mkubali ni Nay wa Mitego tu kwa sasa hivi. Sio kwamba wengine hawafanyi vizuri, ila wengine wanatuonyesha wana uwezo wa kufanyaje, wa kurap kwenye beat na kunata, ila hawatupi vitu ambavyo jamii inaenda kujifunza, kuzalisha vipaji vingine, new generation. Kwa sababu ukisikia sasa hivi new generation, nakwambia ukweli bro, hakuna rapper ambaye ni mkali kama rappers waliotoka miaka ile ya nyuma. Hakuna.
Kama wa kipindi chenu pale, eh?
Hakuna bro, hakuna.
Kwa sababu wamekosa msingi mzuri.
Yes, na watu waliotukosesha hiyo misingi ni wale walioianzisha misingi. Ndio maana nikasema walioianzisha hip hop, waliotuinspire sisi, ndo hao hao wameiua hip hop kwa sababu waliamua kuikataa. Sasa sisi tutajifunza nini sasa? Kwa hiyo sasa ambacho mimi nahitaji sasa hivi bro, nahitaji kuzungumza na kizazi changu. Nahitaji kuzungumza na new generation. Tufanye nini? Mabrother walishia wapi? Walikosea wapi? Tujifunze. Sisi sasa ndo tegemezi la kuibeba hip hop yetu ya Tanzania, kuipeleka international, kuwafanya marappers wengine ambao watatokea watuangalie sisi. Kwa hiyo nahitaji kuzungumza na vijana wenzangu wakina Maarifa, Young Lunya, Rapture, Bando, nani, watu kibao ambao sasa hivi ni new generation ambao inasikilizwa kwenye muziki wetu wa hip hop. Tusichane chane tu ili mradi tunachana, tuchane vitu vya msingi kwenye hip hop. Ndio maana nikasema kwenye kuchana pale kuna mstari unasema kwamba tusichane chane, tuchane vitu vya maana. Tusionyeshe kwamba sisi tunaweza kunata kwenye beat. Kuna madogo kibao tu wadogo wanaweza kunata kwenye beat, lakini sasa utaweza kurap, unaongea nini? Yaani watu wanaenda kukusikiliza, kitu gani wanaenda kukisikiliza? Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo maana ya Bongo Hip Hop.
Kwa mzee mwenzangu, kwa mazingira haya sasa hivi tuko katika era ya muziki ambapo vitu vya maana havina maana tena katika muziki, ila vitu vya vinaweza kusema labda vya kijinga jinga au ambavyo havina maana ndio vinakuwa vinaenda sana. Katika era hii ambapo tunatoka katika muziki ambao ulikuwa unataka make sense ndio muziki wako ufanyikiwe, lakini kwa sasa hivi imba ujinga ujinga wote ili ufanikiwe. Tunawezaje kupambana katika mazingira haya?
Ndio maana nikasema kuna mstari unasema kwamba na visenti vyao ndo vinafanya wapande ngazi. Kwa sababu sasa hivi of course utandawazi umebadilika na ukiwa una hela sasa hivi unaweza hata kushoot video sauti ukafanya chochote unachojisikia kwenye muziki. Umeona bana? Kwa sababu utaweka promotion, umeona bana? Utaenda huko utafanya video kali, utaenda club, utafanyaje, utafanya mapromo na nini, utasikilizwa kwa sababu una hela, una uwezo. Ndio maana nikasema na visenti vyao ndio vinafanya wapande ngazi. Kwa hiyo ukiangalia point yako ulioniambia bro ni kwamba hawa watu ndo wanafanya rap inapotea kwenye ramani, rap ya Tanzania. Hawa marapa ambao wanatumia hela zao kuaminisha watu kwamba wao ni wakali na sio wakali, kuaminisha kwamba wanafanya hip hop na wafanye hip hop. Wanafanya kutokana wana uwezo wa kuingia, wana hela zao na nini. Kuna rappers wengi wako mkoani, wako mitaani, ni rappers noma sana, wanaongea vitu noma sana kwenye jamii, lakini hawapati nafasi kwa sababu ya nini? Hawana hela kufanya promotion, kufanya kazi zao zikaondoka. Lakini wana vitu vikubwa sana kwenye ubongo wao. Ila sasa hawa ambao sisi tunawaona wanatumia uwezo wao, wanatumia hela zao kuweza kuonekana. Sasa wanaua hip hop, wanaua kwa sababu hata watu wanaosikiliza watawasikiliza hao wao kwa sababu wanafanya promotion, lakini hawapeleki kitu sahihi kwenye jamii. Watu wanaenda kujifunza nini? Umeona bana? Kuna rappers wengi walikuwa wanakuja noma sana, wengi sana ambao walikuwa wanakuja wanafanya vizuri. Naona yes, hawa yani hawa ndo tegemezi langu. Yani hawa baada ya miaka miwili hawa watakuwa noma sana. Lakini siku zimeenda, hao hao ndo kama wameikataa hip hop tena wakafanya vitu vyao vingine. Ila ndo watu ambao tulikuwa tunawategemea wataifikisha hip hop mbali. Lakini sasa hivi ndo
Wamesaliti, wametoka kundini.
wamesaliti kambi.
Wamesaliti kambi.
Umeona eh? Sasa tu watu watajifunza nini? Hata kizazi cha sasa hivi kikisikiliza hawa wanaotumia hela zao lazima waende huko huko, hawezi kufanya
Sawa.
Kwa hiyo una wasiwasi kwamba kama mazingira yakiwa hivi Tanzania huenda tukawapoteza watunzi wazuri miaka ijayo, tukawa tuna watu tu wanachana kwa sababu wanachana nini.
muziki. Yes, kabisa, kwa sababu ndio maana nikamuunga Khaligraph mkono. Ndio maana nikasema kuna mstari unasema kwenye wimbo wangu wa Bongo Hip Hop unasema kwamba alichokifanya Khaligraph mimi niliona sawa, sio kwa ubaya.
Japo wengi walitabiri ubaya na waza kama Fid Q angeimba kwaya, je, Mwana FA ndo angerithi kiti cha Jakaya?
Mm.
Ukisikiza punchline utaweza kuielewa vizuri sana, ukikaa chini utaelewa kwamba je, kama Fid Q ambaye tulikuwa tunamtegemea kaka yetu atakuja kutengeneza vizazi vingine na aliweza kuishika mkono hip hop jamaa ile hip hop darasa na nini, akawatangaza vijana wengi sana na tukawafahamu kupitia ile kitu alichokifanya. Je, asingekuwa pale, asingekuwa mwana hip hop akawa anaimba kwaya, na maana angesikilizwa na watu wengine tofauti na kwenye rap.
Mm. Mm.
Na Mwana FA kwa sababu ni father na ni Mwana FA ni mtu ambaye ana IQ kubwa, ni mtu ambaye anapenda sana kuongelea jamii na nini, huo ndo angerithi kiti cha Jakaya. Jakaya mimi nimaanisha mheshimiwa.
Mm.
Umeona bana, kwamba ndo angekuja kuwa rais wa kuiwakilisha taifa before ya kuwa msanii.
Mm.
Kwa sababu unamuona kabisa, mimi nilivyomsikiliza mheshimiwa Mwana FA ni kwamba yani ana IQ kubwa sana sana kwa vitu anavyovifanya. Kwa hiyo ndo maana nikaweka ule mstari. Na pia nikaungana na mkono na Khaligraph Jones kutoka Kenya. Alichokifanya kwangu niliona sawa, kwa sababu ni kweli bro alichokizungumza. Yaani ni kweli kabisa. Watu wengi walitabiri, walihisi kwamba labda kawadisi, lakini ile ngoma sio diss track
Mm.
Mm. Ni uamsho au?
kama watu walivyowaza.
Ni uamsho kwa hiyo.
Ila kwa sababu sisi Bongo hapa tuna rappers ambao kidogo naweza nikasema kufikiria kwao kunaweza kukaa kidogo, yani wakawaza ni diss track, wakaingia studio wakarekodi, wakaanza kumshambulia, kitu ambacho sio kizuri. Umeona bana, tulitakiwa tumuunge mkono ile Khaligraph, tujue ni nini tunakosea, tunafanyeje. Sisi kama new generation tukutane na mabrother walio tu inspire, tuongee nao. Umeona bana, tunafanya nini muziki wetu wa hip hop uweze kukua.
Mm.
Lakini sasa watu wengi walimshambulia sana Khaligraph Jones, kitu ambacho mimi binafsi niona sio kitu kizuri, kwa sababu kama unataka kuamini hip hop ina nguvu na hip hop inataka vitu ambavyo vina make sense sana kwenye jamii.
Mm.
Khaligraph aliweza kuteka hii Tanzania nzima. Hakuna cha nini, hakuna cha nini, yeye ndo anaongelewa yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaongea vitu ambavyo ni kweli bro.
Kuna nimegundua kitu Bandago, kuna freestyle moja ipo kwenye chimbo la hip hop ni ya Odong kwenye zile session zangu zile.
Mm. Ndio. Ndio.
Session ya Odong anasema oh God, anasema oh God, nimechoshwa na bongo slogan.
Mhm.
Kuonekana naongeaga pointi nikiwa sober.
Mhm.
Mabrother kuturithisha chuki, kuturithisha chuki.
Chuki.
Mimi naita uoga.
Mm.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kaka zetu wanachoturithisha ni chuki.
Ehe. Ndio.
Yaani kwamba yani Rasco Sembo sio mshikaji wake Odongo na yani na hiyo naiona sana kwenu. Sijajua ni nini kinaendelea ground, lakini naona hamna muunganiko mzuri tofauti na mabrother ambao mnaowazungumza.
Ni kweli bro.
Yaani hapa katikati hapa Young Lunya, Rapture, Disaster nini ni kama sio timu moja. Kila mtu anapambana kimpango wake.
Mhm.
Sasa unajua unity ni kitu cha msingi sana kwa sababu hata
Sana.
Kweli.
makolabo yenu wenyewe yangepatikana mengi mngeondoka.
Kweli kabisa, kweli.
Lakini kama mnakunjiana hivi mnavimbiana mko sawa.
Ni kweli. Ni kweli. Mimi bro nimeachia Bongo Hip Hop. Nimeachia Bongo Hip Hop, vitu nilivyoviongea ni kwa 100% ni vitu vya ukweli kabisa.
Mm.
Lakini nakwambia kitu bro, unajua unapofanya kitu kizuri sio kila mtu ataweza kukisupport au kukiongelea. Umeona bana?
Mm.
Mimi nimeshangazwa kupata simu ya kakaangu Nay wa Mitego.
Mm.
Umeona bana eh?
Yeah.
Na tulikuwa live kwenye kipindi fulani, akasema huu ni wimbo wangu bora kabisa.
Mm.
Na ni wimbo ambao sijauona miaka mingi sana kusikia vitu kama hivi.
Mm.
Ambao ni ngoma yako.
Ambao ni Bongo Hip Hop ya huu wimbo wangu.
Yeah.
Kitu ambacho kilinifanya wow. Yaani kwamba huyu brother ni yuko real sana kiasi kwamba mpaka yani anashindwa kujizuia na kuongea hisia zake kwa sababu ameona ni kitu ambacho ni kizuri. Ni rappers wachache sana ambao wanaweza wakafanya hivyo bro kwa Tanzania, nakwambia ukweli.
Mm.
Na mimi sitaki kuzungumza hapa kwenye kamera zaidi, lakini nakwambia ukweli, mimi nishapata taarifa kuna mabrother kibao wamenichukia baada ya kuitoa wimbo wangu wa Bongo Hip Hop.
Du?
Ah.
Sana. Mpaka mtu akuja ananiambia mdogo wangu jamaa kamind sana sana sana. Sasa nafikiria sasa kama tunahitaji kuisogeza hip hop na tunahitaji kufanya muziki wetu wa hip hop kuweza kuwa strong zaidi, umeona bana, kwenye jamii, kama hawa mabrother waliotuinspire sisi ndo wanakuja kutuletea sisi kutuongelea hivi baada ya kutoa kazi, kuwapa ushauri au kuweka sawa mambo, Ndo wanatumind tutafika wapi? Hatuwezi kusogeza mziki wetu wa hip hop.
Yani my brother hataki kurekebishwa, naona do.
Hawataki kurekebishwa.
Unaongea kama nani?
Umeona eh?
Na
Wewe unaongea hiyo ipo hiyo bongo, unaambia wewe unaongea kama nani?
kama nani?
Naongea kama mtu neto wa ushauri. Ndo yani ndo huyo nani sasa? Natoa naongea kama mtu neto wa ushauri hapa. Ndo huyo nani mwenyewe.
Na mtu anayemind mara nyingi huwa kuna tatizo linakuwepo ndani yake.
Umeona?
Kwa hiyo anaona oho, unafukisha moshi, kutakuwa kuna moto.
Umeona? Umeona? Sasa ni kama ulivyosema tunahitaji umoja bro. Sasa mimi ndo maana nikasema nizungumze na new generation yangu mimi, kwa sababu huenda mabrother wataona mdogo wetu anatukosea adabu.
Ni kweli.
Umeona eh? Basi niongee na vijana wenzangu ambao najua tutasikilizana, hata kama kwa sasa hivi hatuna umoja, basi tutengeneze umoja kupitia mic hizi za Times FM hapa, au sio?
Ndio, waambie wenetu.
Maisha Remix. Mimi na wa mentioning, au sio?
Yeah.
Sawa, sawa.
Rapture, Bando MC, Young Lunya
Ndio.
na rappers wengine wote ambao wanaiwakilisha hip hop vizuri na wanaamini kwamba wanahitaji kuitengeneza hip hop ya Tanzania.
Ndio. Watu kama kina Disaster Vina, Conboy
Disaster Vina.
Conboy,
Kanabino,
Yes.
yeah.
ushaelewa, Salman Swag, Orbit Makaveli, Fresh Like wako hapo ndani, ushaelewa, Bosho Ninja, Toxic Fuvu, ushaelewa, timu ni kubwa sana.
Yes. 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 Kabisa. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yeah.
Timu
Bundi.
Sana.
Bundi Street ya mwenyewe.
Kabisa.
Screw screw.
Umeona?
Wanao wale.
Brother, tukutane, sawa? Hata kama hatutokutana, basi tutengeneze umoja, tuweze kujadili kuhusu mziki wetu wa hip hop, tufanye kitu gani na ni nini tukifanye kwenye mziki wetu wa hip hop ili isiwe kama hii tunavyoiona sasa hivi, iwe kama noma kama kipindi cha nyuma walivyokuwepo wakina Tamaduni, wakina Nikki Mbishi,
Ndio.
Napenda sana.
wakina nani, kwa sababu kipindi kile yani ndio hip hop ilikuwa noma. Sasa bro, kweli unashangaa mziki wetu wa hip hop sasa hivi unapitwa na hizi za mapiano, wakati wakali wana kibao tu hapo.
Wakati wakali mpo.
Kwa hiyo bana, tuache mambo mengine, yani tuache masiala kabisa. Yani mziki wetu wa hip hop bro una nafasi kubwa sana na ni rappers wengi ambao wanafanya vizuri na ni noma zaidi.
Mimi nimependa sana hiki kinachokisikia na napenda hii spirit ambayo unaizungumzia kuhusiana na muziki wa hip hop.
Bana.
Sure.
Napenda nikupe baraka na ningependa nikuone kweli unakisimamia hiki kitu, na napenda kuona huu moyo na uchungu unaosikia kuhusiana na muziki wa hip hop.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Vivyo pia kuna jambo langu nilikuwa nataka kuulizua. Nilikuwa na jambo langu nataka kuulizua. Sijui litamalizika vipi, lakini nataka kuulizua kuhusiana na muziki wa hip hop. Mimi sikubali kutokufanya kitu kwa ajili ya miaka 50 ya hip hop. Nimekuona wewe sasa kidogo kama umetrigger kile kitu changu ambacho kwa nakifikiria kwamba tutahitaji tufanye kitu kikubwa kwa ajili ya muziki wa hip hop katika hii miaka 50 ambayo imefanyika. Kwa haya ambayo unayazungumza, baadaye tutazungumza mpango, si ndio?
Ndio.
Nyuma ya mic, ili kuweza kuona tunaweza tukafanya kitu gani na kutokuacha hii miaka 50 ipite hivi hivi kutokana na ukubwa na kitu kikubwa ambacho umeshafanya muziki wa hip hop katika movements za kukomboa watu, lakini vivyo pia kuhakikisha kwamba maisha ya watu sasa walikuwa katika mahangaiko fulani wanaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingineyo.
Yeah, sure.
Umefahamu? Kwa hiyo nadhani kuna vitu ambavyo itabidi tuvizungumze hapo kuhusiana na muziki wa hip hop.
Yeah, sure.
Hiyo movement yako mimi nakuunga mkono kwa sababu ya ukubwa wa muziki wenyewe wa hip hop, na ningependa kuona maendeleo zaidi na new generations zinakuja zaidi na zaidi kwa hiki ambacho unakizungumza sasa hivi.
Yeah. Nashukuru bro. Nashukuru.
Bana, kazi ya